Mkenya anataka umpe kitu ambacho anataka na si kitu ambacho unataka. Kwa mfano, wimbo wa mwisho tu ambao Mejja ameuachilia kwenye YouTube account yake ni Amnesia. Yakichemka na yachemua na kuletea. Jambo jambo washikaji zangu, mambo vipi? Aha, ni wakati mwingine bwana na kukaribisha kwenye hii ARM Media Kenya. Siku zote nakuambia kwamba papa hapa na kusogezea habari na mambo ambayo yanazidi kuchemka kwenye mitandao ya kijamii. Siku zote Facebook, Instagram, Twitter and X pamoja na YouTube, hata TikTok. Leo hii nimeingia kwenye mtandao wa YouTube, kwenye YouTube account yake Sabato Sauti ya Ground. E bwana, Sabato Sauti ya Ground ni mtu ambaye anapeana maoni ambayo anapewa na shikaji zake, ambao wanamwambia kwamba huyu msanii ni kama anakosea mahali, anamwambia kwamba huyu comedian ni kama kuna mahali hakuenda poa, huyu gospel artist kuna mahali alichoma kama gospel artist, na huyu secular artist kuna mahali amekosa. Sasa leo hii baada ya Mejja Okwonkwo Mr. Tumbler kupoteza subscribers zaidi ya 6,000, yani 6000 subscribers kwenye mitandao ya kijamii, ni mambo ambayo yamekuwa yakichemka, ambapo Sabato Sauti ya Ground ameingia kwenye YouTube account yake na kumock Mejja Okwonkwo kwa kusema kwamba Mejja Okwonkwo makosa ambayo yanamsababishia yeye kupoteza subscribers ambao ni zaidi ya 6000, moja ni kuwa anatumia producer mmoja, anatumia producer mmoja, yaani nyimbo zake zinatumia tu beat moja. Kwa mfano tu akasema kwamba katika nyimbo nne ambazo Mejja Okwonkwo amezitoa zimekuwa tu na beat moja peke yake. Kwa mfano wimbo wa mwisho tu ambao Mejja ameuachilia kwenye YouTube account yake ni Amnesia. Wimbo wa pili ukiwa ni Ushawahi. Wimbo wa tatu We Decide. Wimbo wa nne Punguza Ego. Ni nyimbo nne ambazo Sabato Sauti ya Ground amesema kwamba biti zake ni kama biti moja. Nyimbo nne tofauti lakini biti ni moja. Ndio maana akasema kwamba hayo makosa ndio yamemsababishia Mejja kupoteza subscribers zaidi ya 6,000, na akatoa solution ambayo ni Mejja akatafuta mtu ama akatafute mtu ambaye anamproducia mziki tofauti, biti tofauti, na hata akienda sana akatafute mtu ambaye anamwandikia nyimbo ambazo ni nzuri na zina vibe. Akasema kwamba Mejja mwenyewe ana sauti ambayo ni vibe, kitu ambacho kinamchomea na kumharibia ni producer. Hakukoma hapo, aliongeza kusema kwamba Wakenya ni watu ambao ni tricky sana. Mkenya anataka umpe kitu ambacho anataka na si kitu ambacho unataka. Sasa kitu ambacho kimenifurahisha na mashabiki ambao ni wa Sabato Sauti ya Ground ni kwamba wameingia kwenye comment section yake na kuachilia comment ambazo ni za kufurahisha, kupendeza na pia ni za kuhusunisha. Kuna mtu ambaye anaitwa John George amesema kwamba Mejja ako na njaa kama umbwa koko na akicheza atazeeka vibaya sana. Kuna mwingine anasema kwamba I come in peace, siku hizi Mejja atoi ngoma za maana, si kama zile enzi alikuanga anaimba na kina Jua Kali na Nonini. Huyu anafahamika kama Gambino M Talban. Kuna mshikaji mwingine ambaye ni fan wake Sabato Sauti ya Ground Ambaye anaitwa Doc G254 amesema kwamba Wakenya wakiamua ni hivi, lakini hii si point yangu. Amejaribu kumuiga Sabato ambaye ni sauti ya ground. Kuna mshikaji mwingine amesema kwamba John Muridhi Y6I, at least him amejaribu to remain famous in many years. Tell me akina Odi wa Murang'a na akina Miracle Baby kwenye wako. Okay. Kuna mshikaji mwingine ambaye ni Socks Defroboy 4231 akisema kwamba aki wewe Sabato. Kuna mwingine Bus Inga, we embrace realness. Mwingine Jacob Mjengo 6380, wa Kenya are real. Hatutaki mcheza ni tufanye itutoke. Okay, kuna mwingine amesema kwamba we should be unsubscribing from Tanzanian artists not Kenyan artists. Huyu anafahamika kama James Emilion 6530. Okay, kuna mwingine anafahamika kama at Stanfield 2543 amesema kwamba I thought the title is gonna be why Mejja lost 600 pounds. John Mwangi I7N, kwani Mejja aldu? Ni baadhi tu ya washikaji ambao ni subscribers wake Sabato Sauti ya Ground ambao wameingia kwenye comment section ya video ambayo ameipost ambapo ni 5 hours ago akisema kwamba why Mejja lost 6000 sub.
Mejja akienda studio, yeye ndo anataka kuambia producer vile produce. Akienda studio anataka kuandika, yani ukimuadvise anaona ni kama unamchukia. But that is your problem, Mejja. I've been telling you time and time again. Mejja, you are writing the same songs. Ngoma zako zinajirecycle. Mejja, change producer. Mejja, tafuta songwriter. Mejja hadi akani block. Alafu anakuja kuangalia vitu na account nini, pseudo account. Lakini sahii angalia, hata kama ulienda ukaperformia Kasongo, ndo maana watu wamekutoka. If we sit down na tuangalie, okay, mziki ya Mejja iko wapi? What has Mejja done this year? Nothing. Bro, performance yako this year imekuwa chini. And I've been telling you here time and time again, bro. Wacha kuandika ngoma zinafanana, tafuta mtu atakusaidia kuandika ngoma. Kuna songwriter, this person kazi yake na Mungu alimpatia talent ya kuandika ngoma. Na kuna mtu alipatiwa talent ya kuimba, haezi andika ngoma, anaweza andika mbili lakini haezi endelea kuwa hapo. Na kuna mtu Mungu alimpatia talent ya kuwa music composer. Kuna mtu Mungu alimpatia talent ya kuwa producer. Mejja, wewe kulose 6000 subscribers na mziki yako saa hii iko really low. But what your problem is, Mejja, umejisurround na yes people. Wale watu wezi kakwambia Mejja, hapo unaenda vibaya. It's very dangerous kwa hii life ukijisurround anyone. Eh, ni hata ni kama mademu wale wanakuanga wameolewa, alafu anaenda kusikia mambo ya mamake sana na badala asikie mambo ya bwanake, because mamake hatamwambia hapo unafanya vibaya, anaharibu ndoa. Anytime you surround yourself with yes people, project yote uko nayo itakuwa destroyed. That's a fact. And Mejja, wacha nikuambie, sahi uko pabaya. Mejja, sitakudanganya, sahi uko pabaya. If you don't change your moves, utafika pabaya. Utafika pabaya, which is production. Unafaa kujua ni producer mgani sasa anaweza kukuchangia style yako. That's one thing you should know, Mejja, because you need a producer ule atakuchangia style, atakupatia kitu different. And then another thing, Mejja, you need a songwriter ule mtu ametoka ana understand because ametoka ghetto, ana understand concept ya muziki yako. If you don't change those two things.